Habari za asubuhi. Ya, tunashukuru ni siku nyingine imeamka salama. Tupo hapa kwa ajili ya kuendelea shughuli zetu za kila siku. Kwa siku ya leo tutaenda kuangalia mazao yetu yanaendeleaje, utunzaji mazao. Lakini tutaanzia kwenye kitalu kwenda kuangalia ile miche ambayo tumeisia kwenye kitalu inaendeleaje kuitunze kwenye share. Na baada ya hapo tutaingia shambani kwa ajili ya kufanya palizi. Kuna kazi nyingine ya kuotesha nyanya ambazo tulikuwa tumezianza pamoja na kunyunyizia dawa. Kwa hiyo ndio ratiba yetu kwa siku ya leo. Karibuni sana.
We building a better tomorrow. Hey.
Building a better tomorrow. Building a better tomorrow.
Majina naitwa William Jordi Molel. Mimi ni kijana ambaye ni mnufaika wa programu hii ya BBT. Tunapata maarifa juu ya kilimo cha horticulture, kilimo cha mboga. Hapa tuna kabeji, tuna pilipili hoho, tuna lettuce pale, tuna nyanya, tuna aina mbalimbali za mboga mboga ambazo tunastawisha katika kitalu hiki kwa kutumia tray maalum, ambayo hizi tray kwa ajili ya kukuzia miche kabla ya kuhamisha katika mashamba yetu.
Mifumo ya ruzuku imeboreshwa, yani namtambua mkulima, ili vijana wasiwe manamba kwenye nchi yao. Hey.
Nilipokuwa mtaani nilikuwa naona watu wanalima kilimo cha mboga mboga na nilikuwa nikitamani, lakini nilikuwa sijui jinsi gani nitalima. Na nilipochaguliwa Horti Tengeru wanashughulika na kilimo cha mboga mboga, kwa hiyo nilifurahi sana kwa kitu nilichokuwa nakipenda. Kwanza kabisa nilichojifunza hapa ni jinsi ya kuenda sokoni, yani kutambua masoko. Kitu cha kwanza kabisa, hiki kilimo cha mboga mboga kinahitaji utambue soko ndipo urudi sokoni. Umuhimu wa kutambua soko, utajua kwanza kilimo mboga zako ulizolima ni kwa wakati gani utauza na kwa wakati gani kuna wateja na hamna wateja. Kwa hiyo nashukuru Mungu katika elimu kama hiyo nimeipata. Pili, nimepata mafanikio ya kujua jinsi ya kutibu mimea. Yaani ukaguzi wa mimea yote, mazao yote naelewa. Naelewa nakaguaje, wadudu gani wanakula mazao, pia ni upungufu gani wa vitamini unatakiwa, pia ni dawa gani tunatakiwa tupige katika mimea hii. Nashukuru Mungu kupata elimu hiyo katika kilimo cha mboga. Matarajio yangu makubwa nikitoka hapa niende kuwapa hamasa vijana wenzangu waliopo mtaani kuwa kilimo sio kwa watu ambao hawajafanikiwa. Kilimo ni kwa kila mtu na kilimo ni kitu kizuri. Pia natamani kuwa bilionea mkubwa sana Tanzania kupitia kilimo cha mboga mboga.
Chuo cha Kilimo Horti Tengeru kinatoa mafunzo ya muda mrefu kwa ngazi ya stashahada na ya horticulture kwa miaka 3 kwa maana ya diploma ya horticulture. Lakini pia inatoa mafunzo kwa programu hii ya BBT kwa vijana 37 ambao tumewapokea toka tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2023. Vijana tumewapokea vizuri, wanaendelea vizuri na wana ari ya kujifunza mafunzo mbalimbali ya uzalishaji wa mazao ya bustani au mazao ya horticulture. Kama unavyoona, hili ni shamba la mfano la nje ambalo wanatumia kufanya mafunzo. Pia tuna vitalu nyumba ambavyo wanajifunza uzalishaji wa ndani ya vitalu nyumba kwa mazao ya horticulture ambayo yanazalishwa hapa chuoni. Vijana wanaendelea vizuri na wana ari kubwa ya kujifunza na wamefanya utafiti wa masoko mbalimbali na kuamua kuchagua mazao ambayo yanaendana na bei kubwa ya soko kama ambavyo unavyoona hapa shambani. Haya yote yaliyopandwa ni kulingana na tafiti za soko ambazo zimefanyika mjini Arusha na Tengeru.
Building a better tomorrow.